Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, niko vizuri bwana.
Ndio bwana, karibu sana Data Sports.
Yeah. Asante sana.
Ndio bwana mzee wa data, nataka tutazame kidogo baada ya dakika 90 kuisha kule Morogoro, mchezo ambao wa ligi kuu uliwakutanisha Mtibwa pamoja na Simba, na mwisho wa siku wenyeji wa mchezo walikubali kipigo cha mabao 4-2.
Yeah. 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 Kwa mawili. Yeah.
Yes, Ramadhani Mbwaduke, nataka tueleze mchezo kwa ujumla ulikuwaje na matukio pia kiufundi, nini hasa ambacho pia kilisababisha matokeo kuwa hivyo ilivyokuwa katika dakika 90?
Kwa ujumla mechi ilikuwa ya kuvutia, haikuwa ya upande mmoja kihivyo, japokuwa matokeo yanaonyesha 4-2.
Ndio. Okay.
Ndio maana nasema ya kuvutia kwa sababu katika mechi zilizopita Mtibwa akikutana na Simba, iwe kwa Mkapa, iwe pale Manungu, Simba walipata matokeo chanya kama walivyopata leo.
Ndio. Ndio.
Lakini wanapopata matokeo hayo, mechi katika mzani unakuwa kama umelala upande mmoja sana.
Yes.
Lakini leo hii at least Mtibwa walikuwa na kitu. Kuna baadhi ya wachezaji walionyesha kiwango bora sana. Mwalimu Habibu Kondo kwenye approach yake alikuwa na 4-4-2. Wachezaji wawili pale mbele walikuwa ni Juma Luizi Ondanda pamoja na Mateo Anthony.
Na Mateo Anton, yes.
Yes, japokuwa baadaye dakika ya 62 alikuja kumtoa Juma Luizi Ondanda akamuingiza Seif Karihe katika kuzidi kuongeza kasi ya kushambulia, kuzidi kupambana na wale mabeki wa Simba wakati.
Ndio.
Lakini kwa Simba Mwalimu Robertinho kama kawaida yake aliingia na mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana mabeki wanne, viungo wawili wa ukabaji, lakini viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara pale mbele mmoja ambaye alikuwa ni Jean Baleke.
2 3 1, yes. Okay. Ndio.
Hao wanne kama kawaida, kulia alikuwa Kapombe, kushoto Shabalala, katikati Che Malone Fondoh na Kennedy Juma Wilson, ambao katika mechi ya fainali Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga walionyesha kiwango bora.
Che Malone.
Kwa hiyo mwalimu haikushangaza kuona anawapanga tena.
Okay.
Yes, lakini mbele alikuwepo Fabrice Luamba Ngoma, alianza na Kanuti, japokuwa baadaye Kanuti alikuja kutoka akaingia Muzamiru Yasin kutokana na namna kwamba pale kati walivyokuwa wao wawili Fabrice na Kanuti, pindi Simba inaposhambuliwa alikuwa kidogo anaonyesha kuto kwa wazuri sana katika kuzuia, japo wazuri katika timu inapomiliki mpira ambayo ni Simba.
Luamba Ngoma, yes. Ndio. Okay.
Lakini wengine walikuwa ni pamoja na Clatous Chota Chama, alikuwepo pia na Kibu Dennis, sio?
Ndio. Yeah.
Sasa katika cheza yao kwa ujumla, kwa sababu Simba ukishapanga hivyo 4-2-3-1, manake unataka kwanza kumiliki mpira sana, ambayo ni falsafa ya mwalimu Robertinho, lakini kwenda kwa kasi, lakini pia mnaposhambulia basi kuwe na wachezaji zaidi ya watano kwenye eneo la wapinzani, kwa maana kwamba kuna wale wanne wa juu, yani ule mshambuliaji kinara mmoja, alafu hawa watatu hawa ambao ni akina Kibu Dennis, Chama pamoja na manake mbele alikuwa Jean Baleke, mwingine alikuwa Kibu Dennis, lakini alikuwa na Leandre Wile Onana Esomba.
Yes. Ni Onana pia. Esomba.
Kwa hiyo wanakuwa wanne. Halafu katika hawa viungo wawili sasa wa ulinzi, mmoja anakuwa jukumu lake ni kwamba timu inaposhambulia kwa haraka anatarajiwa naye awepo kule.
Ndio.
Kwa hiyo wanakuwa watano hapo. Hapa tunamzungumzia sasa Ngoma au Kanuti.
Okay.
Mmoja anakuwa na jukumu la kwamba anabaki nyuma ya mstari, mara nyingi kuona kwamba kukitokea shambulizi la kushtukiza, kama Mtibwa akiupata mpira wakaupiga haraka kwenda kwa kina Mateo Anthony, yeye huyu mmoja aungane na walinzi wakati wawili Che Malone Fondoh na Kennedy Juma Wilson katika kuzuia ili wasikumbwe na shambulizi la kushtukiza.
Kennedy Juma Wilson, yes. Ndio.
Lakini wakati huo huo mabeki wa pembeni Kapombe na Shabalala pia wakitarajiwa kufanya kazi hiyo yao ya msingi. Lakini wanaposhambulia, nimekwambia pale ni watano wawe katika eneo la kushambulia. Lakini wakati huo huo kwenye kati tofauti Shabalala anaweza kapanda kule, kama anapanda na kwa anafanya majukumu ya kama kiungo naye.
Ndio.
Kwa hiyo anaongezeka kwenye ile idadi kutoka 5 inakuwa 6. Lakini pia kuna Kapombe naye anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo katika namna tofauti wakiwa wanakuwa offensive, wanashambulia wao, manake wawe wengi kwa lugha nyingine. Ndio faida ya mfumo ule wa 4-2-3-1.
Okay. Yes.
Lakini ule wa 4-4-2 wa mwalimu Habibu Kondo wa Mtibwa ni kwamba anakuwa anawategemea wale wawili pale mbele. Mmoja anakuwa na uwezo pia wa kuhold mpira wakati wanashambulia, mpira ukipigwa mrefu akiutuliza wenao, amelipa mgongo lango la Simba, basi aweze kukaa nao mpira ili wenzake waje kwa kasi, waongezeke idadi ili wakati wanashambulia Simba.
Ndio.
Umeniambia kwa ufupi, ndio najaribu kueleza hivyo kimbinu. Lakini mwisho wa siku Simba wakashinda 4-2, Lakini wameshinda vipi?
Yes.
Ni kwamba ukitazama ni kwa sababu tu wachezaji wa Simba, ukipima wachezaji moja mmoja kwa quality, Simba kwa mmoja mmoja, Simba wachezaji wengi wanakuwa na kiwango bora zaidi kulinganisha na mmoja mmoja wa Mtibwa.
Ndio.
Hili liko wazi, ndio maana hii ni timu kubwa, ndio maana ni timu miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika, wakati Mtibwa hajawahi hata kuwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa katika miaka ya karibuni, si ndio?
Okay. Ndio. Yes, yes.
Lakini haimaanishi kwamba wamepitwa sana, kwa sababu wenye vipaji wamo. Kwa mfano katikati pale kuna wachezaji nyota chipukizi tu walicheza kwenye kiwango bora sana.
Ndio.
Yaani ukiondoa Mateo Anthony ambaye alifunga mabao mawili, ukiondoa Juma Luiz Ondanda alikuwa akishirikiana na Mateo Anthony katika kuterrorize safu ya ulinzi ya Simba pindi wanaposhambulia.
Ndio.
Lakini katikati hapa kulikuwa na mtu anaitwa bwana mdogo anaitwa Lauda Chasambi. Wamempandisha wenyewe Mtibwa kutoka katika timu yao ya vijana ya under 20.
Kikosi ambacho kilifanya vizuri sana kile.
Yes, lakini pia kuna Juma Ganambali Nyangi alionyesha kiwango bora sana pale katikati pia, si ndio?
Okay. Yeah.
Lakini pembeni kuna bwana mdogo naye wamempandisha, ndio mechi yake ya kwanza tangu azaliwe ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tena anaanza na wakubwa Simba.
Okay. Ndio.
Nazungumzia Nixon Mushi, alikuwa beki mbili kule. Lakini mwisho wa siku utofauti sasa wa qualities katika kila nafasi unayopata kuitumia, hapa ndio tofauti ulipo.
Ndio.
Simba nafasi walizozipata Jean Baleke akatumia, si ndio?
Ndio.
Lakini akatumia
Onana na Ngoma pamoja na Chama naye.
Onana, lakini Fabrice Luamba Ngoma na Clatous Chota Chama kwa pasi nzuri ya
Luis Miquissone.
Jose Luis Miquissone.
Yes.
Simba mechi nzima walipiga mashuti 11 leo hii. Lakini katika 11 manane alilenga lango.
Okay.
Unaona hapo shooting accuracy, yani umakini uko namna gani mashuti unayopiga yalenge lango, walikuwa wamepiga ni asilimia 73.
Ndio. Ndio.
Lakini Mtibwa hakuwa nyuma. Walipata nafasi kadhaa ambazo pengine nao wangekuwa clinical enough, wangekuwa na ubora wa juu katika kumalizia, pengine matokeo yasingekuwa kama yalivyo ya 4-2.
Yes. Ndio.
Wao walipata nafasi 6 zote walizopiga. Leo Mtibwa ameweka mpya, hamna shuti lolote walopiga la nje ya lango, yote alilenga lango, lakini wakapata hayo mabao mawili.
Okay. Ndio.
Haya mengine manne ambayo hayakufungwa, lau wangetulia zaidi, yalikuwa ni mabao pia, sio?
Ndio.
Lakini kuna nafasi nyingine ambazo hata kupiga hawakupiga, japokuwa zilikuwa zimewaangukia.
Ndio.
Ipo moja Juma Luiz Ondanda aliipata, ilikuwa kwenye kipindi cha pili, katika ambao mpira angeupiga tu ingekuwa bao, lakini aliukosa, hakufanya hivyo ambavyo ilitarajiwa.
Yes.
Mwisho wa siku ina maana Mtibwa mashuti 6 yote amelenga lango, Simba mashuti 11, 8 amelenga lango, mabao amefunga hayo manne.
Ndio.
Lakini kwa maana umiliki wa mpira kwa ujumla, Simba walimiliki zaidi kwa asilimia 53 dhidi ya 47 za Mtibwa Sugar, ambayo kwa ujumla ukiangalia unaweza ukaona Mtibwa leo licha kwamba amefungwa mabao 4-2, wamefungwa tena, kwa sababu mechi ya mwisho ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 5 dhidi ya Simba hii ya Robertinho mwaka huu, walifungwa 3-0 kwa mabao yote waliofungwa na Jean Baleke.
47. Ndio. Ndio.
Lakini nikirejea mechi hiyo, Simba walimiliki mpira asilimia 67.
Ndio.
Lakini leo hii manake Mtibwa wamepunguza ule umiliki wa mpira, ile total dominance, ile dominance kubwa ya Simba katika kumiliki mpira leo wameishusha, imekuwa 57, maana wameishusha kwa asilimia 10, wao wakapanda kwa asilimia 10, kwa sababu katika mechi hiyo Amini Simba mechi hiyo walimiliki kwa asilimia 63, wao Mtibwa asilimia 37, lakini leo hii Mtibwa wameongeza asilimia 10, wamemiliki asilimia 47, Simba imeshuka kutoka 63 mpaka hiyo 53, sio?
Ndio. Okay. 47. 53.
Lakini mashuti kwenye mechi hiyo ya mwezi wa tatu, mwezi wa tano, Mtibwa walikuwa wamepiga mashuti 8.
Ndio.
Leo Mtibwa wamepiga mashuti 6. Mechi hiyo walipiga mashuti 8, lakini katika 8 yaliyolenga lango yalikuwa mawili tu.
Ndio.
Umeshaona eh? Lakini leo wamepiga hayo 6 tu, lakini 6 yote yamelenga lango. Hayo mawili walilenga lango hawakupata goli. Leo hii wamepata mabao mawili yaliyofungwa yote na Mateo Anthony ambaye alifunga vizuri sana. Si ndio?
Yes.
Lakini kwa nini mabao yamekuwa hivi pia? Ni kwamba kama Mtibwa wangetulia, kama nilivyotoka kusema awali, washambuliaji wake, wachezaji wake walikuwa wakiangukiwa na hizo nafasi, wangeweza kupata mabao zaidi. Ni kwamba Simba kulikuwa na makosa ya kiufundi yanatokea sana nyuma.
Okay.
Yes, hata mabao yaliyofungwa, kwa mfano, bao la kwanza la Mateo Anthony ni makosa ya safu ya ulinzi yenyewe, hususan kwa beki ambaye amekuja kwa kishindo na alikuwa na kiwango bora kabla ya mechi hii.
Ndio. Ndio.
Hata mechi amecheza kwa kiwango bora, lakini makosa yameidhuru timu yake katika haya mabao mawili.
Swadakta. Ndio.
Mpira ulikuwa rahisi sana, wanaumiliki, akakomplicate mambo, akafanya mambo yawe magumu bila sababu, kwa sababu wenzake walikuwa wapo kuwapasia, akataka kupiga chenga, akaupoteza mpira, akasababisha bao.
Yes.
Of course makosa ni sehemu ya mchezo, lakini baadaye pia hata ile bao la pili ambalo alifunga tena Mateo Anthony ni matokeo ya safu ya ulinzi ya Simba, hususan hao mabeki wawili hapa nazungumzia Che Malone Fondoh na mwenzake Kennedy Juma Wilson, walikuwa mara kwa mara wanasogea sana juu kutoka katika eneo lao la msingi pale nyuma pale.
Ndio. Kennedy Juma, yes.
Yaani wanapanda wanakuwa kama viungo fulani hivi. Na ndo sifa ya Che Malone Fondoh.
Ndio.
Yes, kwamba huwa hana pressure, anatumia maarifa zaidi, haoshioshi mipira ovyo ovyo, mipira inapita kwa njia, akipata anamiliki.
Ndio.
Ndio uchezaji wa Simba pia unahitaji. Lakini kwa beki wakati mwingine unatakiwa kuangalia na mwenendo wa mechi, kwa sababu ni riski pia.
Ndio.
Wao ndo wa mwisho, wanatakiwa kuwa makini zaidi kuwa katika maeneo yao.
Okay.
Sasa wananogewa kwa sababu Simba inamiliki mpira na wao wananogewa, wanapanda juu, wanasogea juu. Kwa hiyo walijikuta wameingia kwenye mtego wa kupanda juu sana. Matokeo yake walipokuja kushambuliwa mpira ambao ni mrefu, wakashindwa kumdhibiti Mateo Anthony.
Ndio.
Matokeo yake kenda kufunga akampiga tobo golikipa Ali Salim Juma.
Ali Salim, yes.
Kwa hiyo mwisho wake Mtibwa akapata hayo mabao ambayo nasema wangetulia pengine wangepata zaidi ya hayo.
Zaidi ya hapo, okay.
Lakini Simba kwa ubora wao nafasi walizozipata wamezitumia. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba wakapata walichostahili kutokana na mechi ilivyokuwa. Mtibwa wakapata walichostahili kutokana na ubora wao katika kutumia nafasi walizozipata. Isipokuwa kuna wachezaji walicheza kiwango bora sana ambao baadhi ndio nimewataja kwa au Mtibwa akina Kelvin Nashon alipokuja kutoka yeye, unaona pia kulikuwa na madhara kidogo pale katikati kwenye Mtibwa.
Yes.
Na najua kwa nini mwalimu Habib Kondo alimtoa Kelvin Nashon ambaye amemtoa Singida Big Stars, sio?
Ndio.
Ni kwamba alishakuwa na kadi ya njano na mechi ilivyozidi kuchanganya alikuwa na wasiwasi isije ikatokea any late tackle, yani tackle yote ya kuchelewa, yani ile ya kuingia uvunguni afu kakosa mpira ukamgonga mtu, baki utapata kadi ya njano nyingine, au tukio lolote ile, kwa sababu nafasi yake ile alikuwa anapambana na miamba haswa. Anakutana kwa mara kadhaa na kina Ngoma, kina Kanuti au baadaye Mzamiru Yassin, si ndio? Na baadaye walikuja kuingia na Ntibazonkiza pia. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba wakashinda mabao 4-2, ambao ni kitu ambacho kwao ni cha furaha, kwa sababu mwisho wa siku unahitaji pointi 3, wakazipata pointi 3 na kwa kishindo, kwa sababu ndio timu pekee mpaka sasa kwa michezo chezo katika ligi kuu Tanzania bara kufikisha idadi sawa na mabao waliofunga Azam katika mechi waliocheza dhidi ya Kitayose mabao 4.
Yes. Ndio. Okay.
Wanachozidiwa tu ni kwamba Azam wana 4-0, ambao goal difference tofauti ya mabao ni 4, lakini Simba wana 4-2, tofauti ya mabao mawili.
Mawili.
Yes.
Yes, Ramadhani Mbwaduke, umezungumza mengi sana.
Yeah.
Kwa kifupi sasa hapo tunataka tufahamu Simba hii ambayo tumeiona ikicheza na Mtibwa Sugar na kupata ushindi mnono, ushindi wa mabao 4 kwa 2.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Ile Simba ambayo ilitoka kushiriki bwana katika ngao ya jamii na kubeba ile ngao, kiwango chake kimekaaje Ramadhani Mbwaduke?
Yeah.
Kwa kifupi sana, kwa kumalizia tu.
Bwana Sisco, japo mnaambia kwa kifupi lakini swala zito, anyway nitajitahidi kwa kifupi.
Ndio.
Kwanza watazamaji wako pia na tukumbuke tu kwamba ndio kwanza mechi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Mechi rasmi Simba hii ndio ya pili.
Yes.
Kwa ni mapema mno kusema unajua hawa wamefulia au vipi, kuzungumzia kiwango.
Ndio.
Oh, ni bado, kwa sababu Simba kwa standardi zake hii bado Simba hii.
Okay. Ndio.
Yes, kwa sababu wote tuliona Simba wakati ikifika robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ikitolewa kwa Mbinde na Wydad Casablanca kwa ushindi wa 1-0 kwa Mkapa, kufungwa 1-0 kule Mohamed wa tano.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kiwango kilichokuwa wanakionyesha juzi juzi tu hapa kwenye michuano hiyo kilikuwa cha juu kuliko Simba hii. Lakini hata kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kukumbushia, nimesema hapa hata mechi waliocheza dhidi ya Mtibwa kwenye uwanja ule ule, Simba walimiliki mpira zaidi, Simba walipiga mashuti mengi zaidi kwa idadi ambayo nimeshaisema.
Ndio.
Lakini leo hii vyote vimepungua. Ila mwisho wa siku unaweza ukawasifu ni kwamba wanaenda vizuri, kwa sababu timu ili iende ipate matokeo bora ni pale ambapo hata inapocheza chini ya kiwango chake bado inashinda, kwa sababu hiyo inaonyesha kwamba what if itakuwaje kama watakuwa sasa kwenye kiwango cha ubora, au sio?
Ndio. Yes.
Lakini pia kushinda, kufunga mabao 4 maanake wamezidi ule wastani waliofunga katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu msimu uliopita walifunga mabao 75.
Ndio.
75 katika mechi 30, bwana Sisco, ni wastani wa mabao 5 katika kila mechi mbili.
Kila mechi mbili, yes.
Sasa mechi moja leo tayari mabao 4. Kwa hiyo unaweza kusema kiwango kama kisomeki, lakini mwisho wa siku lengo mama, lengo kuu ni kushinda.
Ndio.
Wameshinda mabao 4, unasemaje? Lakini kingine wameongezeka kidogo kulinganisha na mechi waliocheza fainali dhidi ya Yanga.
Of course Yanga ni Yanga, leo wamecheza na Mtibwa.
Yes.
Mechi dhidi ya Yanga, mechi nzima wamemiliki mpira asilimia 44.
Okay.
Yanga walikuwa ndio wani wao walikuwa second best uwanjani pale Mkwakwani. Yanga walimiliki mpira asilimia 56.
Ndio.
Sio hilo tu. Yanga walipiga mashuti 6. Simba mechi nzima walipiga mashuti mawili bwana Sisco.
Okay.
Mawili pamoja na mastriker wote tunawataja hawa kina Baleke, viungo washambuliaji hatari kina Chama, kina Kibu D, kina Onana, kina Kramo, Bocco yumo, Saido Ntibazonkiza, Moses Phiri, lakini mechi nzima kipindi cha kwanza alipiga shuti moja on target, alipiga Chama dakika 28.
Kina Chama, kina Onana, kina Kibudi, kina Saido. Ndio. Yes. Ndio.
Kipindi cha pili wakapiga shuti moja off target, dakika 90 mashuti mawili.
Okay.
Leo hii wamepiga mashuti 11, manane ya kulenga lango, manne mabao ambayo ni asilimia 50 ya mashuti yote waliopiga ya kulenga lango. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ninasema kama ni hatua, leo Simba wamepiga hatua zaidi na ni hatari kwa wapinzani wengine wajipange wote katika ligi kuu Tanzania bara na kwingine, kwa sababu tunakubaliana na Simba wenyewe wanajijua na Robertinho anasema wanaelekea, hawajafikia bado wanakokutaka. Sasa hawajafikia, wanampiga mtu 4, huoni kama ni hatari hiyo?
Okay. Ni hatari kweli.
Hawajafikia, Baleke kafunga mechi na Mtibwa iliyopita alifunga yeye peke yake magoli matatu.
Ndio.
Leo ampiga manne, sio peke yake, kapiga moja, Ngoma kapiga tena la kichwa, anaonyesha kwamba kumbe mtumiaji mzuri wa mipira ya vichwa.
Ndio.
Anafunga tena nani?
Chama, Onana.
Onana anafunga tena Chama kwa pasi ya Miquissone. Manake hawajafikia viwango vya wenyewe Simba. Hapa msisitizo kwa standard zenyewe za Simba, Simba hii bado.
Ndio.
Lakini wanajisikiaje kuona bado hawajafikia viwango vyao, alafu anampiga mtu 4 4-2?
Ndio.
Hilo ndo naweza kumalizia kwa kusema kwamba wameongezeka kiwango katika siku mbili tatu hizi kutoka Jumapili waliocheza fainali dhidi ya Yanga, lakini pia hata ukilinganisha Simba yenyewe hii ilipocheza na Mtibwa uwanja ule ule wa Manungu pale pale kuna uongezekaji mkubwa, mfano katika shooting accuracy, kuna baadhi ya maeneo wameshuka, yes, ikiwamo umiliki wa mpira.
Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukran jazila.
Ndio, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data, tumetoka kuzungumza hapa gemu ya Mtibwa Sugar wakiwa wenyeji wakiwakaribisha vijana kutoka Dar es Salaam, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mwisho wa siku wenyeji walikubali kipigo cha mama mkanye mwanao cha mabao matatu 4-2. Mchezo huo ulitamatika hivyo, na mwisho wa siku bwana klabu ya Simba kubeba alama tatu muhimu ambazo zimefanya sasa idadi ya magoli walingane na wana Azam FC wana lambalamba wao kamikate ya jiji matajiri wa Dar es Salaam. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, nyuma ya kamera ni Eden. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.